Karibu sana katika michezo ripoti, na mimi ni ripota wako Seba, nipo hapa kukupa ripoti za kimichezo. E bwana, klabu ya Simba hapo jana imethibitisha kumwongezea mkataba wa miaka 2 kiungo wake mshambuliaji raia wa Congo DR, si mwingine bali ni Elie Mpanzu Kibisawala. Mchezaji huyu ambaye kumekuwa na sintofahamu nyingi kuelekea ukingoni mwa mkataba wake, kila mmoja akiongea lake, lakini jana chini ya rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji na chini ya viongozi wanaomsimamia mchezaji huyo na baadhi ya viongozi wa Simba wameonekana kipindi kwenye hafla ya kutia saini kwa mchezaji huyo, kwenye kutia saini ya miaka 2 kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo hakuna tena tetesi za Elie Mpanzu mkataba wake labda umefika ukingoni anaondoka. Elie Mpanzu ni atabaki Simba kwa misimu 2, labda kama kutatokea na sababu nyingine za kumuuza. Nikihamia upande wa Young Africans, hapo jana wamekaa kikao viongozi wa juu kabisa wa klabu pamoja na timu na kocha Pedro Goncalves wamekaa kikao cha kufanya tathmini ya mwenendo wa klabu hiyo kutokana na matokeo yasiyoridhisha hivi karibuni ya sare, lakini kocha Pedro Goncalves amenusurika katika hafla hiyo. Wengi walikuwa wanatarajia labda atatimuliwa kutokana na matokeo mabovu ya hivi karibuni, lakini kocha huyo amenusurika, lakini ameongezewa nguvu katika kikosi akiongezewa kocha msaidizi ambaye alishawahi kupita kama technical director msimu wa 2024 2025 chini ya Sead Ramovic, si mwingine bali ni Abdi Hamdi Moalin. Yes, huyu anakuja kama kocha msaidizi akisaidiana na Pedro Goncalves. Usisahau kusubscribe Seba TV YouTube, lakini usisahau kufollow Instagram Seba_Sport TV, hivyo hivyo Facebook Seba_Sport. Asante, uwe na wakati mwema.